Lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Hii siyo hali ya kawaida sana kwa JUX. Yawezekana sasa hivi imeshaonekana kuwa ni kama sinema au kama drama, namna ambavyo JUX anaishi maisha ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinachomsumbua. Kama sio stress, basi kuna ugonjwa ambao sasa hivi umeshatawala kwenye mwili wa kaka yetu JUX. Hii siyo hali ya kawaida. Watanzania tumeshaanza kuona namna ambavyo wanapiga kelele na kutaka pia ieleweke, na kama kutakuwa na uwezekano basi JUX aje in front of people, yani aje mbele, na kama ni kufanya interview azungumze na kuwaweka sawa Watanzania. Na hizi kelele zote ambazo sasa hivi zinaendelea katika mitandao ya kijamii ni namna ambavyo Watanzania wanaonyesha upendo kwa JUX, sio kama labda wana mdharau ama labda wanamtania tu kwa haya ambayo yanaendelea, kwamba labda kuna ugonjwa ambao unamsumbua, labda ni ukimwi au ni kansa au ni stress za ndoa. Yani hayo yote yamekuwa ni maneno tu na lugha ambazo Watanzania wanazitumia ili mradi pia wapate ukweli ambao unajili. Na ndio maana pia sasa hivi watu wengi wameendelea kumwattack sana Priscilla, ambaye na yeye ni kama ameingia kwenye mfumo tena. Ukienda kwenye biography ya Priscilla, na mwenyewe pia ameandika free Juma JUX, kitu pia ambacho sasa hivi imekuwa ni kama kampeni ya kumtaka JUX aachiwe huru. Yani lengo la Watanzania kuanzisha kampeni ya utani utani ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kutaka JUX aweze kurejea kama kawaida kwenye hali yake ambayo Watanzania tumeshamzoea. JUX ni mtu wa mazoezi. Sasa kumuona kwenye hali kama hii na baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha JUX hayuko sawa, kama ni kiafya na kama ni stress, msongo wa mawazo, labda kwenye ndoa unamsumbua, ni vyema akaweka wazi na Watanzania wakafahamu nini ambacho kinamsumbua kaka yetu JUX. Watanzania wako nyuma ya JUX na ndio maana wako bega kwa bega na wako tayari kama ni issue ya kumchangia JUX, na kama kutakuwa na changamoto yoyote ambayo inamsumbua au ni ugonjwa, labda aweze kuchangiwa na aweze kutibiwa ili mradi akae sawa. Watanzania wako tayari. Lakini kwa huu muonekano wa JUX, yani Watanzania wengi kuanzia wachambuzi na hata pia watangazaji wanalizungumza hili jambo kwamba halijakaa sawa. Yani kama JUX hali chakula au kama anafanya pia diet, basi imekuwa ni too much. Hatujazoea kumuona JUX katika hali kama hii. Tunashindwa kuelewa kwamba mbona JUX sasa hivi hataki kufanya muziki na hajaendelea na projekti zake ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba JUX hayuko sawa, kama ni kiafya au msongo wa mawazo. Laiti kama angekuwa yuko fresh, maanake tungeona kazi zake zinafanya poa na angeendelea kufocus na mziki wake kama kawaida, lakini kwa hali kama hii hatuwezi tukamwelewa kaka yetu Juma JUX. So cha msingi, wadau wangu wa nguvu, make sure una subscribe, ku like na ku comment.